Zungumzia pesa ndio ile ile, haibadiliki. Hata ukilima mashamba 10 au ukilima shamba moja, tofauti yake ni kwamba mashamba 10 unapoteza nguvu zaidi tu, lakini faida pale pale inabakia, kwa sababu sasa hivi soko la mwani limeanguka kidogo.
Akizungumza na wenyeviti wa kamati ya kilimo cha mwani, amesema ni vyema kwa wakulima kufuata mwenendo wa soko la dunia ulivyo ili uzalishaji wa zao hilo kuwa imara pamoja na kuepuka hasara. Mkurugenzi Musa akizungumzia tatizo la bei kwa zao hilo, amesema lazima kamati hizo kukaa pamoja na kutoa maamuzi sahihi ya bei maalum, kwani imeonekana kuwa kila mkulima huwa na bei yake kwa wanunuzi.
Sasa nikasema katika hayo, ili serikali iweze kuyasimamia vizuri, kunakuwa kuna mambo mengine ya udanganyifu udanganyifu kidogo, na hasa kupitia kwa wenzetu hawa ambao wananunua mwani, kwa sababu wanakwenda kwa watu mmoja mmoja. Kuna wengine ambao wanakuwa wanapatiwa vifaa na kulazimika kwamba lazima alime ule mwani kwa sababu kapewa kifaa akauze, na matokeo yake sasa, hata kama atazalisha tani ngapi za mwani, lakini faida yake bado inakuwa haikidhi haja ya yale matakwa yenyewe yanotakiwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Juma Ali amesema tayari serikali imejipanga kufanya mazungumzo na kampuni za kimataifa ili kuwa na soko la uhakika na kuongeza bei ya zao hilo.
Serikali imo katika hatua za kuchukua kusaidiana na ninyi katika kuhakikisha kwamba jambo hili linaendelea kuwa ni sehemu muhimu ya uchumi wetu.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.